Inawezekana kabisa wewe mgeni mwalikwa unaweza usifahamu hawa sponsors wamehusika kwa namna gani. Naomba maharusi wao wataanza kueleza kabla masponsor wajaja hapa mbele. Wataeleza sponsors hawa wamehusika vipi, alafu tuweze kuwafahamu mmoja baada ya mwingine. Naomba tuwape nafasi maharusi wetu waweze kusema sponsors hawa wamehusika vipi. Karibu sana.
Habari ya jioni. Niko mbele yenu kuelezea kwa ufupi kuhusu sponsors ambao wameshiriki nasi katika harusi hii, lakini pia ni nini wanafanya na pia kuhusiana na shindano la Luckiest Bride 2020. Shindano hili la Luckiest Bride 2020 lilikuwa ni shindano la kumtafuta bibi harusi mwenye bahati kwa mwaka 2020. Lilianzishwa na Anna Collection akiwa kama founder wa shindano, ambaye yeye ndiye ambaye amenivalisha siku ya leo. Shela mnaoliona nililovaa siku ya leo tangu nimeanza mpaka muda huu. Lakini pia tuko na VK Designs ambao wamempendezesha mume wangu hapa. Lakini pia tuko na Jojo the African ambao wao wamesponsor robe yangu ya leo wakati napambwa tangu asubuhi. Tuko na The Cake Doctor ambao wamehusika na keki ya leo kwenye harusi. Tuko na Six Rango Irie Touch ambao wamehusika na video na pictures ambazo mnaendelea kuziona mpaka sasa. Lakini pia tuko na Far Beyond ambao wao wamedili na kutengeneza zawadi kwa ajili ya maharusi. Tuko na Susu Collection ambao walinivalisha kwenye send off yangu. Tuko na tayari. Lakini pia tuko na Beldeco ambao wamehusika na maua yangu ya leo pamoja na maua ya maids wangu wote. Pia tuko na Ira Makeup Studio ambao wao wamehusika na makeup yangu ya siku ya leo. Accessories nilizovaa kuanzia hereni, bracelet na crowns zimetoka kwa Flow Wedding Collection. Lakini pia bridesmaids wamevalishwa na Mila Signature kutoka Kinondoni. Na pia tuko na wapambaji ambao wamewapamba maids wetu kuanzia makeup ambao ni VK Designs. Lakini pia tuko na sponsors wengi. Naomba niishie hapa, watakapokuja tutaendeleza.
Wapendwa, tupige makofi ya upendo tafadhali. Nimejaribu kumweta binti yetu, bi harusi wetu, ili aeleze, maana unaweza ukasikia kuna sponsor, kuna sponsor, lakini kitu gani kilitokea? Kwa hiyo yeye ameweza kueleza. Sasa naomba niwaite sponsor wote mje mbele na mtajitambulisha na kazi unayofanya. Na niwaombe wageni waalikwa, hawa wanaokuja hapa mbele ndio watu wanaofanikisha sherehe hizi. Ina maana kuanzia mavazi ya maharusi, uandaaji wa sherehe yenyewe, makeup ambazo zinazoendelea, wote wamehusika hapa. Naomba niwaite mbele sponsors wetu ili waweze kuwatambua na kazi mnazozifanya. Asante, karibuni sana sponsors. Tony. Tony. Naomba sasa sponsors, kila mmoja atajitambulisha, unaitwa nani, unashughulika na nini, unapatikana wapi? Tunaanza hapa, karibu sana. Ana, karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwanza napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ambayo tumefanikisha sponsorship yetu kwa bibi harusi wetu mwenye bahati, yani Luckiest Bride 2020. Kwa majina mimi naitwa Anna Peter. Mimi ni mkurugenzi wa Anna Collection, ni brand inayojishughulisha na ushonaji wa nguo za harusi. Pia ni mkurugenzi wa chuo cha ushonaji kinaitwa Institute of Fashion and Technology. Na kwa siku ya leo mimi ndiye niliyemvalisha Bibi harusi wetu wa leo Tulalava. Asante.
Ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema na miaka 16. Mwili, tupige makofi kwake tafadhali. Ni binti mpambanaji. Anafuata huku tuanze. Mbona tupiana mpira? Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Hongereni kwa harusi nzuri. Naitwa Subira Wahure, ni designer at Susu Collection. Mimi nilimvalisha bibi harusi nguo ya send off na nguo ya kitchen party. Lakini naomba niwataje baadhi ya sponsors ambao hawajafanikiwa kufika leo kutokana na shida mbalimbali, ili hao watakapoendelea kuwataja basi tusiwasahau. Kuna sponsor anaitwa Roy Design, yeye ni interior designer, anamfanyia bibi harusi interior designing ya nyumba yake baada ya harusi. Nani? Ngoja tuiache. Kuna sponsor anaitwa Salospreneur, yeye ametoa zawadi kwa bibi harusi, zawadi ya kikoi na kitenge yenye thamani ya 50,000. Perfect Home Decor ni duka ambalo linauza mapambo ya nyumbani. Wao wamemtolea bibi harusi home decor foronya 5 zenye thamani ya 50,000. Shami Tailoring, yeye ametoa zawadi ya nguo kwa bibi harusi ya kitenge yenye thamani ya 60,000. Bibi harusi alichagua Nigerian theme kwenye kitchen party yake, kwa alivaa nguo ambayo ilikuwa kama nguo za Kinigeria pamoja na gele lile ambao ni kama kofia la kilemba tuseme. Alivalishwa na Samri Asoebi Gele TZ yenye thamani ya 95,000. Hatujapata. Okay, kuna sponsor anaitwa Deal Watches. Yeye ametoa saa 2 couple watches kwa ajili ya bwana harusi na bibi harusi ambayo ina thamani ya 95,000. Accessories, bibi harusi alimtaja Flow Wedding Collection. Ametoa accessories zote alizovaa bibi harusi leo ambao ni crown, necklace, bracelet zina thamani ya shilingi 100,000. Kuna huduma alifanyiwa bibi harusi, manicure, pedicure, bride foot scrub and massage, mambo ya kucha, usafi wa kucha in general, alifanyiwa na Dream Doll Studio.
Habari ya jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Naaman Jumbe, ni CEO pia ni photographer wa iRetouch Studios. Kama unavyoona kazi zetu kwenye TV, tulikuwa toka asubuhi tunafanya videography. Kwa hiyo tulianza naye toka awali, Luckiest Bride, kuanzia tunaanza video zote zinazoruka tunafanya sisi. Asanteni na karibuni sana.
Hapa ni ma CEO watu. Karibu.
Asalamu alaikum mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Bi Joan Mazigo, ni mkurugenzi, sio CEO. Ni mkurugenzi wa Bell Decor Tanzania. Tunajihusisha na upambaji kwenye shughuli mbalimbali na kuuza maua. Nilimdhamini bibi harusi Tulalava pamoja na bridesmaid wake maua aliyoshikilia siku ya leo. Asanteni sana.
Afuataye.
Habari ya jioni mabibi na mabwana. Mimi ni Johari Musa, owner, mmiliki wa brand ya Jojo the African. Tunadili na mavazi mbalimbali, tunashona na tunashona nguo za shughuli na tuna ready to wear. Ukija dukani kwetu nakuta kuna nguo kabisa nyingi tu za kuvaa kama zile za kutoka China, lakini ni made in Tanzania. Karibuni sana. Na leo Tulalava tumemvalisha robe, ile bridal robe ambayo ime break the internet huko nje, imetoka kwetu. Asanteni.
Ona, sio?
Habarini za jioni mabibi na mabwana. Mimi naitwa Susan Kisinini, ni CEO wa VK Designs. Ndiye tumemvalisha bwana harusi kwenye send off na sahi, lakini pia ni mmoja ya waliowafanyia makeup mabibi harusi. Samahani, naomba dakika chache tu. Nisipomshukuru Mungu hapa, nitakuwa nimeidhulumu nafsi yangu. Bahati mbaya sana, usiku wa kuamkia Ijumaa, ofisi yangu ilipata ajali ya moto na kiliteketea kila kitu, kusipone hata sindano, kila kitu upande wa makeup na upande wa kushona. Na suti ya bwana harusi na ya MC actually na nguo nilikuwa napaswa kuvaa leo, vyote viliteketea. So namshukuru Mungu amenipa watu sahihi wa kunivusha katika kipindi hiki. Kuonekana hapa inaweza ikaonekana ni mzigo mwepesi sana, lakini si nyepesi kama ninavyoonekana. Ni ngumu sana, ni Mungu tu, ni neema tu navuka. Ni neema tu Mungu kanipa watu sahihi wa kuniambia Suzi, usikae, inuka, pambana. Kwa hiyo nisiposema asante Mungu leo hii, naomba kwa leo nisimtaje mmoja mmoja aliyenishika mkono na kuniambia Suzi, hutakaa na kulia kama una msiba. As long as haijafa VK, vimeungua vitu na vitu vingine, hajafa mtu, hajaumia mtu, ni swala la kumshukuru Mungu. Lakini naomba niwaambieni, ninawathamini sana, naogopa hata kuangalia, kuna siku yenu. Ninawathamini sana, asanteni sana na mbarikiwe. Pale mnapopunguza, Mungu awajaze. Kuna timu ambayo imenisaidia sana kuweza hata kufikisha suti ya bwana harusi imeshonwa jana. Jana imeanzwa mchana, jioni ikawa iko tayari. Lakini nisingeweza nikiwa ningekuwa niko peke yangu. Sina cherehani, sina sindano, sina uzi, sina nini. Kuna watu waliosimama nyuma yangu wakajitolea, wakasimama nami. Uvumilivu wa mabwana harusi, wa bwana harusi actually na Tula, kutopaniki kwao kumenifikisha hapa nilipo leo. Kwa hiyo nisipomshukuru Mungu wakati huu, nisipowashukuru hawa watu japokuwa sitawataja leo wakati huu, nitaidhulumu nafsi yangu. Kwa hiyo asanteni.
Asante. Sisi tuendelee kumwombea, maana sio kuunguliwa frame nyumba nzima, sio frame iliyoungua, ni nyumba nzima, na hiyo nyumba ikiwa na kila kitu, vifaa vyote vya kampuni yake vimeteketea na moto, ikiwepo na suti yangu pia. Asante. Naomba nimkaribishe anayefuata. Pole pole, ushamwachia Mungu, endelee kumwachia Mungu. Karibu msemaji wa pili.
Naitwa Naila Nainai, ni CEO wa Tandika House of Fashion.
Naitwa HK Fashion, nipo kwa ajili ya kuwasupport madesigner wenzangu Susu Collection, Ana, VK, Nurich. Asante.
Naitwa Abati Daudi, ni mmiliki wa Nurich Beauty Point, ni makeup artist.
Habarini za jioni. Kwa majina naitwa Dionis Diocles Milike. Mimi ni mwanzilishi wa brand inaitwa Misosi TZ. Sisi pia tunahusika na vyakula. Tupo Sinza. Sisi safari haijaanzia hapa, imeanzia Mungu anajua miezi iliyopita. Kwa hiyo tumeanza kula, kukutana vikao vya wajumbe, tunapika na kupakua, na leo tulikuwa tuna zoezi kidogo la kumuonjesha bibi harusi. Kuna maelekezo alitoa hapa, kuna maelekezo leo, na tukitoka hapa ni honeymoon. Kwa leo kuna mates na wenyewe kuna kitu ameonja, ilikuwaje? Safi. Okay. Tutaendelea kwingine. Sisi tunahusika na vyakula. Karibuni sana.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina anaitwa Jafet Philip, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni inaitwa Mifuko Makers. Yes, wangapi wameona ile posta kubwa la bwana na bibi harusi pale mlangoni?
Okay, mimi ndo nimehusika kwenye kutengeneza hizo posters na print zote ambazo zimemhusisha bibi harusi kutoka kwenye kinyang'anyiro tulivyoanza The Luckiest Bride mpaka hapa tulipofikia. Promotion zote, creative designing zote zilizofanyika nimefanya mimi. Mifuko Makers, karibuni, tuko Fire, mtaa wa Faru na Nyamwezi pale Fire. Karibuni sana.
Habari ya jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Six Lango, ni mwalimu wa kupiga picha na mwanzilishi wa Six Lango Weddings. Sisi hapa leo tumefanya coverage ya photos nikishirikiana na ndugu yangu Eli Touch, na hiyo opportunity ni nzuri, tumetufanya tuweze kusogea mbele, na namshukuru sana dada Ana na dada zangu wote pamoja tumeshirikiana pamoja na ndugu yetu ambaye amepata matatizo, nimeumia sana. Asanteni.
Ni milioni 11,470,000, lakini kadri matukio yalivyozidi, kuna vitu vingine vinajitokeza, gharama inaongezeka, inaweza kafika milioni 12.
Na wewe nimeona pale mbele umeweka wazi kwamba umelitengeneza gauni la bibi harusi.
Ndio.
Je, hilo nalo limetumia kiasi gani? Kwa sababu ni gauni moja ambalo ni zuri sana.
Gauni nililokuwa nimeplani kulifanya mwanzo lilikuwa la shilingi milioni 2, lakini si unajua kwamba niliangalia kwamba huyu bibi harusi anaangalia na watu wengi na ni bibi harusi mwenye bahati. Kwa hiyo niliongeza bajeti, niliagiza lesi nje alovaa. Kwa hiyo nilitaka kufanya kitu cha tofauti. Hata ile train nilitaka nifanye iwe ya utofauti, veili yake nilitaka kufanya iwe ya utofauti kidogo. Kwa hiyo nikajikuta gharama inaongezeka zaidi. Lakini mimi sikuangalia gharama tu, niliangalia bibi harusi wangu anapendeza.
Hichi kitu cha Luckiest Bride kwamba ndo mmeanza au kitaendelea miaka mingine au mnafanyaje tena?
Okay, Luckiest Bride ndio imeanza. Kwa mwaka huu tumeanza na Tulalava, lakini mwakani tutafanya tena na tutakuwa tunakuja kitofauti na vigezo tofauti kila mwaka.
Sasa nyie naona mmefanya hili shindano, mmeweza kutoa kila kitu. Nyinyi gharama zenu zinarudije?
Kikubwa sisi tulichokuwa tumelenga ni kurudisha kwa jamii. Kwa mwaka huu unajua ulitokea ugonjwa wa corona, kwa hiyo tukawaza tuweze kuwa tunarejesha kwa jamii. Jamii na support, watu wanakuja kushona kwetu. Tukichukua kwa mwaka kutoa kitu kidogo sio mbaya. Ndio.
Asante sana.